Tumekuwa tunakaa na rais wa PAZI haongei chochote, au sio bwana? Leo naomba Mr. Mzenji uongee lolote na waandishi wa habari, kwa sababu umekuwa unajituma sana kuhakikisha timu ya PAZI inapiga hatua. Vinginevyo ungekuwa umetoa mguu, sidhani kama PAZI ingekuwa inasogea kwa kweli. Umeona bana? So naomba leo hata useme hata hai, ndugu yangu, usiwe kauzu sana.
Za jioni. Nawashukuru sana kiongozi wangu kutokea BMT pamoja na msemaji wangu Baba Levo na katibu wangu Abilina Mayeye pamoja na Justfit pamoja na mtu wangu wa media Sai pamoja na waandishi wa habari wote mlioko hapa mbele yangu.
Sai.
Huwa sipendi sana kuongea, ila bila nyinyi waandishi wa habari hatuwezi kufika mbali. Kila siku kilio changu wanawalilia nyinyi. Mtakavyo kutupeleka kwenye jamii vizuri, ndio jamii itakavyotupokea. Tunajaribu ili kuitangaza nchi yetu iweze kufika mbele zaidi kimataifa, kuonekana zaidi. Kila kitu kimefunguka. Mpira jana Mungu kajalia ndo amefika pale, wamejitahidi. Kwa hiyo na sisi mikono au mpira wa basketball tunajaribu na sisi kupiga hatua ili wadhamini waje wengi. Tunajitoa wenyewe ukizingatia na watu wangu watatu akiwemo Abi, Sai na mimi na wengine hayupo hapa ambaye anaitwa Radlaus. Tunajaribu kujichanga ili kwenda mbele, ili kupeleka mchezo huu mbele zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha kama kutakuwa kuna mwekezaji mwingine ama mtu anataka kudhamini ama kampuni yote ambayo inataka kudhamini, tunawaruhusu waje ili kusapoti, ili kukuza mchezo huu na michezo mingine.
Sasa.
Ila leo sina mengi ya kusema, tunawaahidi kwanza tutafanya vizuri huko Rwanda tunakokwenda. Pia napenda leo nimpongeze ndugu yangu Baba Levo kwa mtoto wake na Levo kufanya vizuri kupata Division 3 kama sikosei ya Division 1 ya 13.
Division 1 ya 13. Wani unataka kumpa ile.
Nikiwa kama rais wa PAZI, tutajitolea kumsomesha mtoto wake kidato cha 5 na cha 6 na kila kitakachomuhusu mtoto wake kulingana kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, PAZI ndio itahusika na kufanya kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni zawadi yetu kwa PAZI kumpatia Baba Levo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Napeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda, muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri. Tumeweka timu zaidi, japokuwa na wao wamejipanga, lakini na sisi tumejipanga zaidi.
Nimeona kuna wachezaji wawili wametoka Marekani.
Na nadhani natumai hata leo usiku ningependa saa 1 mufike pale airport ili kuwaonyesha Watanzania ni kikosi gani ambacho kinaenda kuwakilisha nchi. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Rais wa PAZI. Bwana, kwa mara ya kwanza ameunguruma. Kumbe nisingempa kuunguruma hapa.